Nizungumze tu kwa kifupi pia kuhusiana na huduma zingine ambazo ziko hapa, kwamba bado tunaendelea kutoa huduma zingine, kwa mfano usafishaji wa damu kwa wagonjwa ambao figo hazifanyi kazi. Wataalamu watazungumza zaidi, lakini zipo, na sasa hivi takriban tuna wagonjwa zaidi ya 75 ambao wanaendelea kupata huduma hiyo hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini labda ni waase tu wananchi kwamba nafikiri si jambo zuri kusubiri mpaka ukaugua ndio uende hospitali, kwa sababu hawa wagonjwa ambaye wako kwenye dialysis wanayosafishwa damu ambayo figo zao ifanye kazi, ina maana kuna chanzo kilichosababisha mpaka kafikia kule. Kwa maana hiyo, na vyanzo vingi vinafahamika na vinazuilika. Kwa mfano hapa pia tuna mashine ya kuvunja mawe kwenye figo iko hapa, ambayo na yenyewe imeshaanza kutoa huduma. Sasa imeshahudumia wananchi zaidi ya 15. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, unaweza kukuta kuna jiwe limeziba ule mfumo wa usafirishaji wa mkojo. Kuziba huko ina maana mkojo haupiti, na mwisho wa siku utaenda ukaharibu figo. Figo itakufa. Matokeo yake utaishia kwenye dialysis, tena inahitaji upandikizaji. Lakini pia kuna magonjwa mbalimbali, kwa mfano tezi dume inaweza na yenyewe ikaziba ile njia. Lakini kuna magonjwa haya yasiyokuwa kuambukiza, pressure, shinikizo la damu, kisukari. Ukiangalia haya yote ni magonjwa ambayo yanazuilika. Kwa maana hiyo nitumie pia wasaa huu kuwaasa wananchi kwamba wawe na tabia ya kwenda kuchunguza afya ili kusudi waweze kubainika mapema mgonjwa yeyote ambaye anaonekana na dalili za kwenda asifike hatua ya mwisho mpaka figo inashindwa kufanya kazi. Ina maana ukiwahi ukabainika una kisukari, ukaanza matibabu ya kisukari, ina maana figo yako itaendelea kuwa salama. Ukibainika una kijiwe kimeziba mrija, inawezekana wewe una habari, lakini unatembea kumbe kuna kijiwe, unasikia sikia maumivu kidogo na meza dawa za maumivu, kumbe ndio unazidi kujimaliza. Ukibainika namna hiyo, ina maana utaenda hospitali, watagundua, watakushughulikia. Na ndio maana kuna mashine kama ile niliyosema, kama ni kijiwe basi hata uhitaji operation, utapeleka kwenye ile mashine tu, kajiwe kale kanasagwa, ile vichembe chembe unaenda kukojoa, figo yako inabaki salama. Masuala ya lishe tuna
Kujenga timu kubwa zaidi, kwa sababu nyinyi mmefika mahali hii ni awamu ya pili kufanya peke yenu bila kuwa na Wajapani. Sasa tunahitaji kujenga timu kubwa zaidi, pasiwe na uchoyo wa skills, uchoyo wa kile ulichonacho kuweza kusambaza huu utaalamu. Ninafikiri mkurugenzi, sasa tutaanza kuwa kitovu sisi cha kutrain watu wengine. Kama kuna hospitali zingine zitataka kufanya upandikizaji, basi wataanza kuja kujifunza kwetu. Kwa hiyo nafikiri tuzidi kukaza kujifunza zaidi na zaidi, tufike mahali ambapo tunaweza tukafundisha wengine wa ndani ya hospitali, lakini pia na nje ya hospitali. Nafikiri ndiko ambako tunataka kufika. Kwa sababu
Kwa kuweza kufanikisha zoezi la upandikizaji wa figo kwa mara ya pili kwa sisi wenyewe. Nashukuru sana viongozi wangu, mkurugenzi pamoja na chuo kutupa uthubutu. Ninatafakari kwenye kichwa changu kwamba tusingekuwa na uthubutu huu leo, na pengine kwa janga hili la corona kama ambavyo limeathiri dunia nzima na kuzuia mipaka, najaribu kutafakari kwamba hao wananchi ambao wako pale huku hawapati huduma, hawana hizo, wanahitaji hizo huduma, lakini wangezipata wapi bila kuwa na uthubutu? Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wetu kututia moyo na kutujengea uwezo huu. Sasa huduma hii kwa kitaalamu tunaita sasa imekuwa ni routine service kwenye Benjamin Mkapa, yani upandikizaji wa figo, yani ni huduma ya kawaida ambayo itaendelea kutolewa. Kama rai ambayo imeshatolewa kwamba wananchi wafahamu sasa kwamba hospitali ya Benjamin Mkapa kwa Tanzania ni hospitali katika services zingine zinazotoa, mojawapo ni huduma ya upandikizaji wa figo. Kwa hiyo wale wenye shida mbalimbali, sisi wenye shida mbalimbali kwenye jamii, basi tuweze kuwaleta wagonjwa wetu wale ambao wanahitaji upandikizaji wa figo waje hospitali ya Benjamin Mkapa, na huduma hii sasa ni huduma ya kawaida kama huduma nyingine.
Na timu ya surgeons pale tu wanapotangaza kwamba wanataka kufanya upandikizaji. Lakini vile vile tunatumia taaluma yetu kuwezesha mkojo kutoka kwa wakati, lakini vile vile tunamfuatilia huyu mgonjwa baada ya upasuaji akiwa ICU kuhakikisha hana maumivu na anaanza shughuli zake kawaida kama inavyotakiwa. Hiyo ndio sehemu kubwa ya upande wa watu wa anesthesia.
Lakini hatujapata changamoto zote kwa sababu hospitali ya Benjamin Mkapa ina vifaa vya kisasa na dawa za kutosha. Kwa hiyo tumeenda salama na tumetoka salama.